UWT tunaazimisha kuzaliwa kwa Mheshimiwa Rais. Kama mnakumbuka, mwaka jana tulikata keki pamoja na mwenyekiti wetu wa taifa MCC Mary Pius Chatanda, makamu mwenyekiti Zainab Shomali na kamati yote ya utekelezaji ya UWT Taifa. Walikuwa ziara katika wilaya yetu hapa, tulikata keki ya Mheshimiwa Rais. Bahati nzuri siku waliokuwa kwetu ndio ilikuwa tarehe maalum ya kuzaliwa kwa Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais anazaliwa tarehe 27 mwezi wa kwanza kila mwaka. Kwa hiyo leo anaongeza mwaka mwingine. Sisi Umoja wa Wanawake Tanzania wilaya ya Ukerewe tunaazimisha kuzaliwa kwake baada ya kuteuliwa na Mkutano Mkuu Taifa kuwa mgombea wa Chama cha Mapinduzi ngazi ya urais Tanzania. Sasa kabla hajapeperusha bendera, tunafurahi kwanza utekelezaji wa ilani aliyotekeleza ndani ya miaka yote akiwa madarakani, lakini tunafurahia kuzaliwa kwake.
Sisi kama viongozi wa jumuiya za Chama cha Mapinduzi tunayo furaha kubwa leo kufika hapa kwenye hafla hii ya kuja kumpongeza mama yetu Dr. Samia Suluhu Hassan kwa sababu ni kazi kubwa wajumbe wa mkutano mkuu wa CCM Taifa wameifanya tarehe 10, tarehe 20, tarehe 18 na 19. Tunawashukuru sana. Mimi sitakuwa na mengi, niwapongeze sana jumuiya ya UWT kwa kazi hii kubwa mlioifanya leo ya kumpongeza viongozi wetu wakubwa ambao wameteuliwa na mkutano mkuu kuwa wagombea. Ndugu mgeni rasmi, mwenyekiti wa UWT wilaya Ukerewe, nakupongeza sana Chama cha Mapinduzi kwa kazi kubwa unaoifanya na kazi zinaonekana. Tunaamini Mungu yuko pamoja nasi. Tunaelekea kwenye uchaguzi, ndugu zangu, tuendelee kutulia, kupokea maelekezo mbalimbali yatakayokuja kutoka kwenye chama chetu cha Chama cha Mapinduzi na kwenye jumuiya zetu.
Niwapongeze sana kwa mahudhurio mazuri, lakini kwa kuitikia wito wa kumheshimisha mwanamke mwenzetu, mwanamke nguri, mwanamke shupavu na mwanamke imara, Daktari Samia Suluhu Hassan. Piga makofi kwake. Ndugu zangu, tunayafanya haya, huu ni mwaka wa uchaguzi. Ndipo tuko mwaka mwezi wa kwanza 2025, uchaguzi mkuu wa kuwatafuta madiwani, wabunge na Mheshimiwa Rais. Lakini cha kufurahisha, mkutano mkuu maalum wa tarehe 18 19 ulifanya maamuzi ya kuwapata wagombea wetu watakaopeperusha bendera ya Chama cha Mapinduzi. Tuliweza kumpata mgombea mwenza wa urais 2025 Balozi Dr. Emmanuel Nchimbi atakuwa ni mgombea wa Chama cha Mapinduzi kwa maana ya kuwa mgombea mwenza wa urais. Piga makofi kwa Dr. Nchimbi. Lakini mkutano ule tuliweza kumpata mgombea urais kupitia Zanzibar kwa maana ya Tanzania visiwani, Dr. Hussein Mwinyi atagombea urais upande wa Zanzibar, na yeye tumshangilie kwa maana ya kuteuliwa na mkutano mkuu. Nimlete nisimlete? Tuna mgombea wetu urais ambaye tayari amethibitishwa na mkutano mkuu, si mwingine ni Dr. Samia Suluhu Hassan, mama wa taifa. Huyu ni Dr. Samia Suluhu Hassan, ndiye mgombea wetu wa urais 2025. Kwa hiyo hapa popote pale kwenye kata zetu, kwenye matawi yetu, kwenye mashina yetu, tayari tuna mgombea urais. Kwa hiyo kuanzia muda huu tuna uhuru na haki ya kutafuta kura za Mheshimiwa Rais, kutafuta kura za mgombea mwenza ambaye ni Dr. Emmanuel Nchimbi. Kwa hiyo tayari kule taifa tumeshapata wagombea ambao Chama cha Mapinduzi kinawaamini, Kimewaamini, kitaendelea kuwaamini na watapeperusha bendera 2025 kwa kishindo kikubwa.
Naitwa Mheshimiwa Maria Paskali Masinde. Mimi ni diwani viti maalum halmashauri ya wilaya ya Ukerewe. Kwa siku hii ya leo tumefurahi sana sisi wanawake wa wilaya ya Ukerewe kwa kusherehekea sherehe ya mama yetu, rais wetu mpendwa Samia Suluhu Hassan. Tunampongeza na pia tunamshukuru kwa kuteuliwa tena kwa mara nyingine. Sisi wanawake wa Ukerewe tuko pamoja naye. Tunamwahidi kuwa wilaya ya Ukerewe wakina mama tutampa ushindi wa kishindo. Ategemee kutangazwa rasmi, na sasa hivi tunasema ameshatangazwa, hatuna rais mwingine sisi wana CCM na wanawake wa wilaya ya Ukerewe kwa ujumla.
Mna
Kwenye kura za 2025 tunamwahidi ushindi mkubwa wa kutosha, yani kura zitajana zitamwagika. Sisi wanawake wa Ukerewe hatuna longolongo na mwanamke mwenzetu.
Naitwa Janet Nyamata Samsoni, ni diwani wa viti maalum halmashauri ya wilaya ya Ukerewe kutoka kata ya Bwilo kijiji cha Selema.
kuzaliwa
Nampongeza Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan kwa siku ya leo na kutimiza miaka 4 kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi. Na vile vile mama yetu Samia Suluhu Hassan katuwezesha sisi akina mama kwa miradi mbalimbali, tumeiona na tuendelea kufurahia. Na tunamahidi mama yetu 25 tunasubiria ushindi na kuthibitishwa tu, kwa sababu mama yetu kwa kazi kubwa aliyoifanya.
Naitwa Faraja Mwizarubi, katibu wa UWT kata ya Kagunguli. Kwa leo tumefurahi kushiriki siku ya kuzaliwa kwa mama yetu Dr.
na nini?
Samia Hassan Suluhu, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Wanawake wa Ukerewe tuko pamoja naye. Tuna imani 2025 kura nyingi za ushindi zitamwagika kwa kina mama na kwa kina baba wa wilaya ya Ukerewe. Tunaahidi mama kwa miradi hila aliyoitekeleza wilayani Ukerewe na kwa Tanzania kwa ujumla, hana mpinzani. Kwa hiyo ushindi ni wa Mama Samia. Ninaahidi nikisema mitano tena.
Naitwa Esther Adonia Magesa, ni mwenyekiti wa kata ya Mrutunguru UWT. Kwa siku ya leo tuna furaha sana wanawake wa UWT wilaya ya Ukerewe kushirikiana naye mama yetu kwa ajili ya siku yake kuu, siku yake pendwa ya kuzaliwa kwake. Kwa hiyo tunayo furaha sana sana na tuko pamoja na yeye. Mama yetu tunampenda, mama yetu jembe sana, hana mpinzani, ushindi ni wa kwake, ushindi ni lazima. Tunaahidi tutafanya kazi usiku na mchana, tutapiga kampeni za kila namna, mradi mama yetu aweze kurudi madarakani kwa kuongoza miaka yake mitano tena ijayo.
Ninyi mmepewa upendeleo wa kipekee sana wanawake wa Ukerewe kufanya sherehe ya kumpongeza kuzaliwa Samia. Pengine nafasi hii imekuja kwa bahati mbaya, imekuja kwa makusudi mazima kwamba Ukerewe ni kisiwa na pia Samia amezaliwa kisiwani kule Zanzibar.
Ukerewe ni kisiwa, yani siku ya leo tunaifurahia sana sana, na haijaja kwa bahati mbaya, imekuja kwa neema na baraka zote kabisa. Yani tumepewa, ni kweli kwamba tumepewa upendeleo mkubwa wa kuweza kuisherehekea hii siku, na kuna baadhi ya wilaya huenda wanaililia nafasi kama ya leo, lakini sisi tumeweza kupata fursa hiyo na kusherehekea kwa furaha na shangwe kama mnavyotuona.